Ebana, moja kati ya story sasa hivi ambayo iko popping kwenye mitandao ya kijamii ni Zuchu kuweza kuandika baadhi ya maneno yatakayokuwa kwenye ngoma yake, baadhi ya mashairi. Zuchu ameandika mstari wa nyimbo mpya inayoitwa #Mwambieni anayotarajia kuitoa hivi karibuni. Kasema, kajaomba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu. #Mwambieni ni moja kati ya ngoma ambayo itaenda kudrop hivi karibuni na ametudondoshia baadhi ya mistari ambayo itakuwa ndani ya ngoma hiyo. Tunachokifahamu ni kwamba Zuchu anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na anatengeneza mziki ambao utapendwa. Tumeona I Miss You kwa namna ambavyo inafanya vizuri sana huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumeona jokes za hapa na pale za Zuchu pamoja na dada yake, lakini pia na kaka yake na Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones. Tukaona alivyomjibu akamwambia kwamba tumeona bwana msanii wa kizazi kipya mkubwa Diamond Platnumz amekuposti, akaandika I miss you, akamwambia ndiyo ameposti kaka, anasapoti ngoma yetu ya I miss you mimi na Rayvanny, akavimoji vya kucheka. Sasa ile convo, lakini pia hiyo comment ambayo ameiangusha Romy Jones kwa namna moja ama nyingine, kuna namna tofauti tofauti tunaweza tukaichukulia. Kwanza kabisa alichoweza kukizungumza hapo Romy Jones kwa Zuchu ni kwamba tu ameweza kutoa tafsiri na ameweza kuelezea kile ambacho kilifanyika jana kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz, ambako ni kweli kwamba jana msanii huyu Nasibu Abdul aliandika I Miss You kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akapakia kile kiklipu ambacho Zuchu alikuwa amekiposti naye kwenye Insta story yake. So Zuchu akamjibu Romy Jones akacheka akasema, niliona kakaangu aliposti kibao chetu kipya mimi na msanii mwenzangu ati Rayvanny kiitwacho I Miss You. Sasa watu wengi wana tafsiri tofauti kivyao na sisi tuna tafsiri tofauti, kila mtu ana tafsiri tofauti, lakini tunachoamini sisi ni kwamba yamkini anamsupport Zuchu ama ikute kweli wana mahusiano ya kimapenzi. By the way, sio dhambi, bado ni vijana, bado damu zao zinachemka, wanaruhusiwa kabisa kuendelea kuwa na relationship, wanaruhusiwa kabisa kuendelea kudate. It's just the matter of time na kila kitu kinawezekana. Lakini tu mimi nimekupa alert ya kwamba kuna #Mwambieni itakayoingia mjini sokoni kwa muda wowote kuanzia sasa hivi. Cha muhimu, kaa tayari, endelea kujipanga. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.